Zilikuwa nyingi kwelikweli, ndugu zangu, na pengine labda hatua ambayo haikutegemewa kupigwa kwa timu ya taifa, lakini tumeona imepigwa, na mwisho wa siku wapo ambao walikuwa hawajategemea, wamesema kabisa hadharani, mi binafsi sikutegemea, lakini wapo ambao walitegemea vikubwa zaidi. Sijui nao walikuwa wanaona nini, lakini walitegemea vikubwa zaidi ya hapa Taifa Stars ambapo imeishia. Mkenge, tunamkumbuka mwamba Emmanuel Okwi. Yeye bwana
Emmanuel unaitwa Emmanuel Arnold Okwi.
Okwi.
Huyo ni kiboko nani nguo mbichi. Jua kali huyo.
Unakumbuka nini kutoka kwake kwanza? Kikubwa sana.
Okwi nakumbuka vitu vingi sana. Okwi nakumbuka, sikumbuki lakini no, nisikilize, yani ninachokumbuka.
Unakumbuka ukumbuki, yani
Ngoja nikwambie ninachokumbuka. Hapo pia yani ninachokumbuka pia nanake pia sikumbuki. Ndo mchezaji pekee aliyewahi kuwa Yanga akaifunga Simba na akawa Simba akawafunga Yanga.
Alafu
Kwa lakini sikumbuki kama kuna mchezaji mwingine aliwahi kufanya hicho kitu.
yani mchezaji mwingine wanasemaga mtu anashine upande mmoja, lakini ameshine kote, yani kwenye hizi derbies.
No, kwenye Yanga hajawahi kushaini ila kufunga bao.
Nasema katika dabi, yani kumfunga timu mtani ukiwa huku, alafu urudi huku ufunge tena.
Yes, kwenye dabi, yes. Yes. Yes, yes, yes.
Tumeona imeshindikana kwa Dube. Dube japo amekuwa Azam hivi,
Asa Dube dabi.
Kaifunga.
kaifunga Simba.
No.
Bwana, hebu subirini jamani bwana.
Alivyokuwa Azam kaifunga Simba.
Hivi Azam nayo dabi?
Si Mzizima.
Ile mechi watu wanacheza basi.
Unataka kuniambia dabi, wewe kigezo chako cha dabi ni kipi? Kwa sababu hapo utakuniingiza sehemu nyingine sasa.
Kwenye nchi hii sikuingizi sehemu nyingine.
Dabi ni mbili tu.
Sina pa kuingiza Kaina.
Au dabi moja?
Dabi ni moja tu.
Kariakoo. Vipi kuhusiana na nini Dar es Salaam dabi? Young Africa na Azam?
Hiyo mechi tu watu wanacheza. Mechi kiisha, nisikilize. Mechi kiisha, mechi ya Mzizima Dabi, Zaka tukatoka hapo kafurahia, sijui Ibwe nani, watu wawili tu.
Jamani, tumeona wanakera hapa mpaka leo bado tu wana chama chao cha wala utamu kabisa.
Wanamkera nani? Wanamkera nani hao Azam?
Chama cha wala utamu.
Hiyo ni mechi tu Kaina.
Sawa bwana. Emmanuel Okwi aguswa na tukio la Stars, shinikiza mgomo kwa wachezaji. Yeye amezungumza kabisa, amesema Watanzania bado hawajui kudai haki pale, haikutosha kulalamika tu, ilipaswa wapambane hadi refa aende kuangalia VAR kama ingehitajika, hata kugomea mchezo usiendelee mpaka haki itendeke. Haki hailetwi kwa kuomba, inalazimishwa kwa msimamo. Huyo ndo, yani hayo ndo maneno ya Emmanuel Okwi kuhusiana na tukio zima ambalo lilitokea mchezo wa mwisho wa Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, ambapo watu wengi, malalamiko mengi, Mkenge ukiwemo wewe pengine na Watanzania wengine, yalimwangukia mwamuzi wa mchezo, mwamuzi wa kati wa mchezo, ambapo maamuzi yake hayakupendezwa, tuseme hayakupendezwa kabisa na Watanzania.
Amos King. Traore.
Wapo ambayo watatu, kila mtu atatoa sababu zake, kila mtu ana yake ambayo anamlalamikia, lakini hata tunaona pia hata wadau mbalimbali ambao wametazama ule mchezo kina Okwi sio Tanzania, lakini nao pia inaonekana hawakupendezwa pia. Kwa hiyo walitegemea kuona nguvu kubwa zaidi kwa upande wa Tanzania katika kulalamikia kile kitu ambacho mwamuzi amekifanya na kufanya maamuzi ambayo bila ushahidi. Sasa hivi wanasema dunia ya teknolojia bwana, VAR ipo, kwa nini asingeenda kuangalia kwenye VAR? Wewe kwa upande wako Mkenge, pengine ulitegemea Watanzania ama uliona ilipaswa kugomea ule mchezo kabisa kutokana na kutoridhishwa na maamuzi ya mwamuzi?
Of course kugomea mechi sio kitu kizuri, lakini kupeleka pressure ndicho kinachotakiwa. Mimi nakumbuka Kaina, msimu ambao Yanga walidhulumiwa bao lao la Aziz Ki dhidi ya Mamelodi Sundowns pale South Africa.
Kwamba na Mamelodi.
Ndo msimu huo huo nusu finali yake ilikuwa ni TP Mazembe dhidi ya Al Ahly. TP Mazembe walifunga bao la mkono pale. Jamaa karuka,
Yeah.
mzee wangu, refa amegeuka kaita chuma kati.
Yeye kaita mpira kati.
Allahu Akbar. Wachezaji wa Al Ahly walitaka kwenda kummeza mwamuzi. Sio kweli, sio kweli. Mwamuzi kashinikizwa, akapigwa pressure, kaenda kweli kwenye VAR.
Alishinikizwa na mashabiki wale?
Sio mashabiki, wachezaji wale.
Wachezaji.
Wachezaji wenyewe.
Wachezaji wa Al Ahly. Akaenda kwenye VAR, kwenda kwenye VAR kweli. Jamaa ameenda yani
Aliugusa na mkono.
sio goli, jamaa kapewa kadi, maisha yameendelea. Lakini muda mwingine mimi nawaelewa wachezaji wetu. Lakini pia namuelewa Okwi. Lakini hata huyo Okwi mwenyewe Hata wao Uganda wasingeweza kufanya hiko ambacho nakisema. Kuna ile kitu kubwa.
Yaani kwamba hata wachezaji wasingeweza kulalamika na kupewa haki kama ambavyo walitegemea.
Yaani hao Waganda kile ulichokiona mlichokifanya Stars ndio nao wangefanya hivyo hivyo.
Watanzania.
Unajua kwenda kumfuata refa. Unamwona mtu kama Elishanawi anamfuata refari. Refari mmoja bwana, hapa kuna mtu kaja.
Hey, jamani Mkenge. Mkenge, point yako
Nakwambia Kaina, pasipo kuwavunjia heshima wachezaji wetu, kuna ukubwa.
ndio.
Yani ukubwa, yani sio kubeba timu, yani ukubwa ambao wewe ndo una, yani wewe refari labda Papa Bakari Gassama.
Unabeba timu.
Sio umeshaelewa?
Yaani ukubwa ambao utampa pressure mwamuzi.
Yes. Yani ukubwa ambao kwanza ukubwa either national team, either ukubwa wa klabu.
Klabu.
Wewe unafuatwa na ukubwa wa mchezaji aliyekufuata. Mzee wangu kuna mtu anakufuata. Yaani wewe mwenyewe mwamuzi hiyo power hauna. Kwa Uganda ndo huko yeye angefanyaje?
Kwa hiyo unataka kuniambia pale mfano angeenda kapteni bwana.
Hata kapteni mwenyewe hivi unaelewa ukubwa mimi nauzungumza?
Nimekuelewa vizuri.
Mimi namheshimu sana Samatta, one of the best katika nchi hii aliwahi kutokea. Lakini kuna level ambazo wenzetu wapo, Samatta hajafika. Hivi unafikiri leo hii Salah vinatokea tu vya kutokea ambavyo Salah vielewi. Akimfuata mwamuzi anamwambia mzee wangu hii haipo.
Anafuata mwamuzi. Mwenye mwamuzi anachomoa.
Hii haipo. Anataka bwana sisi tunakubali ile goli, tunakubali ile goli. Lakini twende kwenye VAR. Na kumshika mkono anaweza kumshika na mkokota, twende kaka.
Kama unielewi.
Sio umeshaelewa? Inawezekana mkono huku amemshika yule Marmoush striker Man City. Huku amemshika Salah. Kule Man City kule Liverpool.
Liverpool hapa hii.
Twende kaka. Lakini hapa ataenda nani? Kibabage.
Ndio. Mkenge, lakini Mkenge nimekuelewa, lakini unachotaka kusema kwamba udogo ama majina madogo ya wachezaji wetu wa timu ya taifa ya Tanzania ndio kitu pengine kingine ambacho kimechangia kutopata nguvu ya kwenda kumpressurize yule mwamuzi.
Si dharau, nielewe vizuri. Sasa kumbe vipi Kaina, samaki mkubwa yupo kwa ajili ya kumla samaki mdogo. Wewe unafikiri Kaina kile ulichokiona pale ile penalty ndio labda tuseme Algeria Misri, labda sijui Senegal.
Wangefanyiwa vile,
Kaina. Kumbuka Juma, kuna mechi moja finali ya Champions League ya Afrika. Nadhani Wydad sijui na Esperance de Tunis. VAR imesema penalty, watu wamesema sio penalty. Mbona rais wa CAF alishuka chini?
Yeah, alishuka chini.
Rais, hebu fikiria.
Motsepe.
Rais wa CAF kashuka chini.
Ile mechi ilistop kama kwa dakika 12 hivi.
Wamesema bwana hii sio penalty kaka. Lakini nyinyi mkiambiwa penalty, Huyu mwingine kashika chini, huyu mwingine kashika kiuno, huyu mwingine kashika kichwa.
Sawa tu.
Hakuna ambacho mnaweza mkafanya mkabadilisha. Hakuna ambacho mnaweza mkafanya mkabadilisha Kaina.
Mkachange.
Yes.
Sawa, lakini tu nyuma kidogo naye tushai kusikia kauli kama hii ambayo imezungumzwa na aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche, ambaye yeye alinyosha kabisa. Sijajua pengine ni yale aliyozungumza alilenga uhalisia wa timu ya taifa ya Morocco na tabia zao, ama kuna sababu nyingine behind of the yale ambayo ameyazungumza. Lakini yeye amesema kwamba tabia ya Morocco imekuwa si ya juzi tu kuiona dhidi ya Stars, bali wamekuwa hivyo wakifanya hivyo, na hata amenyoosha kwamba huwa wananunua waamuzi. Na kuna video imesambaa sana Juma, mazungumzo yale yalikuwa yanafanyika viongozi wa Morocco na mwamuzi pale, dakika chache tu kama kuelekea game huyo, nadhani umeiona. Ile pia ilileta wasiwasi na watu wakasema, mnaona kulikuwa na namna mwamuzi alikuwa upande wa timu ya taifa ya Morocco. Pengine unakubaliana na hii kauli ya Adel Amrouche kwamba pengine kuna namna Morocco huwa wananunua waamuzi na ndo sababu kubwa ambayo imepelekea yote yale?
Mkenge alikuwa anazungumzia issue ya ukubwa, si ndio? Kwa maana ya kwamba sisi tuna wakubwa wawili kwenye bara la Afrika. Ukija kwenye upande wa ngazi za vilabu unakutana na National Al Ahly. Yaani Ahly kwa chochote kile.
Wazulumu wao.
Yaani wakiwa wanataka jambo lao ni rahisi wao kuweza kufanyaje? Kuweza kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Yes, kwa maana ya kwamba tulishai kuona hayo matukio, si ndio? Kwa maana akatolea mfano mechi ya National Al Ahly dhidi ya TP Mazembe.
Mazembe.
TP Mazembe Sio kama ni wadogo, ni moja kati ya timu kubwa pia barani Afrika.
Lakini dhidi ya nani?
Dhidi ya nani? Unaenda kwenda kucheza na bingwa wa kihistoria wa muda wote kwenye haya mashindano ya CAF Champions League. Ahly wana zaidi ya CAF Champions League 10 mpaka 11 huko.
Ndio vinara.
Yes, ndo vinara pekee. Kwa hiyo yes, ndio Real Madrid ya Afrika.
Ndo Madrid ya Afrika.
Yaani kwenye hao wachezaji wengi wa Afrika ndoto zao kubwa ni kucheza katika upande wa timu ya National Al Ahly, kwa sababu kuna wachezaji wanatoka England, wanatoka wapi, wanakuja wanacheza kwenye ligi ya Misri na sio kwenye timu yote tofauti na National Al Ahly. Lakini juzi kulikuwa kuna mechi ya Stars dhidi ya Uganda, si ndio? Faisal kuna pass moja alipewa, alikuwa anatokea upande wa winga ya kulia, akawa amemgongesha mchezaji mmoja Uganda. Wakati mpira unatoka, linesman akaamua mpira urushwe kutokea kwenye lango la Uganda kuelekea kwenye lango la Tanzania. Complain ya Fei iliyosikika, kwa sababu mechi ambayo ilikuwa haina mashabiki wengi, alisikika tu akisema no
Hii mechi ya Uganda dhidi ya Taifa Stars.
dhidi ya Taifa Stars. Kwa hiyo haikuwa na watu wengi, kwa hiyo haikuwa na ile vibe ya yale makelele.
Ilitokea nini?
Yaani Fei kamgongesha mtu mpira, matarajio ya Fei kwamba achukue mpira aanze kumrushia mchezaji mwenzake, lakini mwamuzi akaruhusu kwamba mpira unatakiwa utoke Uganda uelekee wapi?
Ndio, yani kwamba mpira uwe kwao Stars.
Stars. Sasa Fei anatakiwa enda kabishana na mwamuzi. Kauli iliyosikika tu ni no, akaambiwa mpira unatakiwa uelekee kwenye lango lenu.
Kwa hiyo Juma, unataka kudhihirisha unaungana na Mkenge kusema kingine kinachochangia ni nguvu yetu ndogo ya wachezaji na
Mimi siwavunjie heshima wachezaji. Kuna clip moja niliposti jana. Hiyo clip inaonyesha wakati benchi la ufundi sasa linashinikiza ile pressure kwamba bwana, hii lazima tuje tuiangalie kwenye TV huku kama ilikuwa ni penalty ama sio penalty.
Yeah.
Kuna clip inamuonyesha Bakari Nondo Mwamnyeto anatoka kule anakuja mpaka kwenye benchi la ufundi anakuja kumuita mwamuzi akimwambia kwamba muda, umeelewa? Sasa jiulize, benchi la ufundi inashinikiza ikaangaliwa kama ni penalty ama sio penalty.
Kaka anaona muda unachelewa.
Bakari anaona na mwamuzi baada ya kuitwa na Bakari ikabidi mwamuzi awaite watu kati, ngoma ifanyaje?
Iendelee.
Iendelee. Na angalia sasa baada ya wachezaji wa Stars kurudi tena, kwa sababu unajua kina Gamondi waliingia mpaka kwenye pitch, walikuwa wanashinikiza yote ya kuhakikisha kwamba ili jambo linaenda kwenda kufanyika.
Ndio. Na pale Taifa Stars hakuna mtu mtata kama Musandao. Msaidizi wa Gamondi sio mnafiki.
Na ndio maana kila muda alikuwa anavutwa.
Kweli.
Kwenye mechi hiyo hiyo ya Yanga na Mamelodi kama nakumbuka.
Yes.
Mechi imeisha, Rulani Mokwena kaenda kumpa mkono Aziz Ki.
Na
Mkono wa fair kabisa. Anaambia achana naye huyu.
Kamaindi.
Unampa fair nini?
Umeelewa? Kwa hiyo ukitaka unaweza ukaangalia hiyo situation, lakini angalia sasa baada ya wao kurejea tena uwanjani. Nadhani zilichezeka kama sekunde 30 40, mwamuzi akawa amefanyaje? Amemaliza ile mechi. Kwa hiyo
Nataka kujaribu kuunganisha na kile ambacho amekizungumza ili nipate jibu sahihi kwa yale ambayo natamani kufahamu. Brahim Diaz yeye pia alitoa neno lake kuhusiana na Stars licha ya malalamiko mengi kwamba Stars wameonewa, hawakustahili pengine kupata matokeo ya namna ile, pengine ingekuwa sare, you never know, au pengine wangetangulia kwa penalty ile, au mengine angetokea wangeshinda kabla, hatujui pia la Mkenge.
Kwanza ingekuwa holiday. Kwamba tumemtafuna Morocco kwao.
Na ingekuwa kumbukumbu ya
Yaani jana tunakuja kazini kufanya nini? Holiday hiyo.
sawa. Brahim Diaz yeye amezungumza, amesema Tanzania wamecheza mechi nzuri sana, hivyo niwapongeze sana, japo ilikuwa mechi ngumu, ila cha muhimu zaidi ni sisi kufuzu robo fainali. Lakini ameipongeza sana Tanzania, na yeye mwenyewe amedhihirisha kwamba ilikuwa ni mechi ngumu sana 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 kwa upande wao.
Hilo ndo kubwa.
Huyu ni nyota bwana wa, tunazungumzia Ulaya huko Real Madrid, lakini
Madrid. Makuzi yake ya mpira ameanzia Manchester City kwa mzee Guardiola, sasa hivi kwa Madrid kwa mzee Alonso.
Sasa mtu kama huyu anakuja na appreciate mpinzani ambaye amekutana naye, na sio tu kwa kawaida, amezungumza kwa uhalisia, ni kwa hisia kwamba anachokisema yes, kwamba ni timu ambayo imewapa changamoto, imeonyesha upinzani mzuri, imecheza vizuri sana. Ibrahim Diaz ndo amezungumza maneno kama hayo. Unadhani pengine ni kipi sasa kinabidi kiboreshwe ili tuweze kuwa bora kama vile ambavyo mtazamo pengine wa Ibrahim Diaz yeye amezungumza, amecheza na Stars, ameiona, na mtu ambaye ana uzoefu mkubwa, amekutana na timu ngumu nyingi duniani.
Lakini leo anakuja kukubali kiwango cha Taifa Stars. Unadhani kuna kitu cha kuboreshwa pengine ili tufikie huu ukubwa ambao tunatamani pengine?
Vya kuboresha viko vingi. Cha kuboresha cha kwanza ni kumtoa kwenye ukaimu awepo awe mkuu kabisa, kwa maana mwalimu mkuu wa timu ya taifa.
Gamondi. Na jana tumeweza kuona hizo process.
Gamondi unamzungumzia ma?
Na jana tumeanza kuona moshi mweupe kule Singida. Yes, ndugu yetu Bwana David Ouma amekuwa kocha mkuu, lakini
Kapata.
Mtu rahimu sana.
wapembuzi wa mambo wana
Yaani kwanza kabla hujaendelea ukatishe mkenge. Katika kitu ambacho timu zote za ligi ya Tanzania vinamiliki na huwa muda wote, si kama Simba tuliona walikuwaga na Mgunda, eh? Lakini Singida wana mtu ambaye yani wewe fanya chochote lakini muda wote wana mtu ambaye replacement ambaye atasimama na
sio mtu wana watu. Yaani Singida unamuona Gamondi, kuna Gamondi, kuna Ndao, kuna huyo David Ouma, kuna Ramazani Swanzulimo na yuko ndugu yangu Muibu Kanu.
Alafu kuna David. Yes.
Ukiachana na Gamondi na nani na yule nini msaidizi wake ambaye wao waga pengine kama kocha anaweza kaondoka.
Ndao.
Nasemea wale ambao walikuwepo. Unajua umetoka tu Kikosti, eh?
Yes.
Alivyotimkia Singida hakuwahi kuwa na wakati mbaya kila anapokabidhiwa timu. Sidhani.
Sasa Kaina, msimu wa embe tena nyani anakondaje? Wewe ushakuona msimu wa embe nyani anakonda?
Mkenge,
Anasema leo nichukue sindano, leo nichukue dodo. Anachagua yeye.
unadhani Diaz ameona nini kwanza?
Mimi nafikiri mechi ambayo tumewapa, tusiwe wanafiki. Hayuko Mtanzania ambaye alikuwa anatarajia kuona kile ambacho kimetokea. Sijui, labda mimi naomba niwe msemaji wao na nyinyi mtaniambia yes or no. Tuchokiona ni kitu kikubwa na kiukweli tumewapa mechi. Na ndio maana leo hii unaona Diaz anatoka, yani kazungumza, lakini neno moja kazungumza, lakini muhimu sisi kwenda robo finali.
Kwenda robo finali.
Ina maana kiko ambacho tumewapa kwa maana mechi. Performance yetu ilikuwa ni kubwa sana na kuna namna ambayo ilikuwa inawatisha, hapa anaweza kafungwa yoyote kwa sababu wametufunga goli dakika 64. Kipindi cha kwanza sisi tumekosa clear nafasi mbili. Msuva kuna sema kutia kichwa, kutia hapa kati ya utosini, ngoma imeenda
Mkapiga pembeni.
Kaipalasa.
juu.
Imeenda juu huko. Yeah.
Sehemu nyingine Selemani Mwalimu kampa kabisa Faisali ya kubandika tupa, Faisali kabandika juu.
Kabutua.
Sio umeelewa?
Fungu la kukosa na.
Yes, kwa hiyo ukiachana ile tukio la Bobu Traore la kukataa kwenda kwenye VAR, lakini sisi tumekosa clear nafasi mbili ambazo kama tungezitumia zile huenda leo hii tulikuwa tunazungumza vitu vingine. Kwa hiyo alichokisema Diaz, mimi naelewa kwa aina mechi ambayo tumewapa, na Diaz mwenyewe anaondoka na rekodi ambayo kwenye kila mchezo ambao amecheza katika yale mashindano kadumbukia.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo kwenye mechi 4 bwana mdogo ana mabao 4.
Lakini pia tumeona si kinyonge, rais wa shirikisho la soka duniani ikizungumzia FIFA sasa, lakini pia na rais wa shirikisho la soka Afrika CAF, Motsepe, tumeona wamempongeza Karia kwa kile ambacho Stars kimefanya. Pengine hii inaenda kudhihirisha kwa wale wote ambao hawakutegemea kuiona Stars ikionyesha ushindani mkubwa zaidi kwenye michuano mikubwa kama hii AFCON, ambacho kitu ambacho hakiwahi kutokea.
Nchi ngumu hii.
Unadhani hiki ndio kitu ambacho kilistahili Infantino na Motsepe kumuonesha Karia?
Unajua hii interview nilikuwa naiangalia jana, nilivyoiangalia nikaanza kusoma comment za watu.
Mzee Karia tena comment
Umeelewa? Watanzania bwana. Unajua
Niambie comment mbili ambazo unazikumbuka.
cha kwanza kuna comment moja ambayo naikumbuka kwamba Kondo umepozwa kwa kiasi hiki tu au kulalamika.
Yaani hata kusema chochote kile.
ambacho kingesaidia nini?
Umeelewa? Ambacho mwisho wa siku hakuna chochote ambacho kinachosaidia. Motsepe wakati Yanga wanazulumiwa ile goli.
Kwani Yanga si alisema aliandika ni barua, lakini na Motsepe
Yes.
Ambayo imesaidia nini?
alikuwepo uwanjani.
Na haikujibiwa hiyo barua.
Kaja Zanzibar hapo,
Na si alizungumzia mwenyewe mwishoni baadaye miezi kama kadhaa alizungumzia, alisema
Lilishapita.
mashindano yameshaisha, bingwa kapatikana,
mwenyewe
Umeelewa?
ameenda Zanzibar pale kakuta waandishi kibao wameweka vipaza vyao.
Ndo kazungumza.
Bwana,
ile goli la Azizi.
Ile ilikuwa halali.
ile ilikuwa halali. So what?
Kwa hiyo
Unajua kitu alichokizungumza Karia mzee wangu, Ni kama vile umepoteza simu yako alafu mtu anakuletea maandazi.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba alizungumzia kitu kimoja pia cha msingi, akasema kipindi ambacho MOTSEPE bado hajawa rais wa CAF alisafiri kwenye mechi ya Tanzania dhidi ya Algeria, kwenye mechi ambayo tunakuja tunafungwa magoli 7, si ndio?
7.
Captain nakumbuka alikuwa ni Nadir Haroub Cannavaro, lakini yes, baada ya kurejea tulifanya tathmini kwa nini tumefungwa goli 7, na baada ya watu kufanya tathmini walikuja na majibu kwamba bwana, changamoto ya sisi kufungwa hizo goli 7 ni kapteni.
Upapa.
Umeelewa? Ikabidi tufanye mabadiliko sasa, tumtoe Nadir Haroub Cannavaro na kumpeleka Mbwana Ali Samatta.
Mbwana.
Kwa hiyo ni tathmini ambayo kila siku mimi nikikaga nikiifikiria nasema aliotoa ili jibu alikuwa ni nani? Kwamba Stars imefungwa goli 7, kwamba tatizo ni kapteni. Umeelewa? Kwa hiyo lakini mwisho wa siku anasema kwenye mazungumzo yao MOTSEPE alimwambia ile mechi nilisafiri nikaenda mpaka nchini Algeria na Stars mlifungwa goli hizo 7, lakini nimeona kuna improvement kuanzia hapo mpaka hapa mlipofanyaje mlipo.
Nchi ngumu hii. Kwanza kwenye mechi hiyo hiyo Juma, mimi nilibahatika kuzungumza na baadhi ya wachezaji. Ni kichekesho kaka. Mkwasa ndo kocha mkuu amekaa kwenye benchi. Unajua kocha sana kasi hapa. Basi ngoma inapigwa pigwa, ngoma inapigwa pale. Anaangalia hivi, ni mwingiza nani? Kila akiangalia hivi.
Wachezaji wanakaa.
Bwana, tuendelee na mengi ambayo tuko nayo, lakini nataka nimkumbushe mtazamaji wetu.